Karibuni wapendwa pia wasikilizaji wa channel hii Kuna Nini News. Ninawakaribisha kufata matukio ya leo hii Jumapili ya tarehe Septemba 29 mwaka wa 2024. Ninayewakaribisha si mwingine bali ni mimi Mseke Dide. Kumefanyika maandamano makubwa ya kupinga mauaji ya raia huko Irumu, wanaotuhumiwa na kushotwa vidole kuhusika na mauaji hayo wakiwa ni watu wanaovalia sare za kijeshi maeneo ya Mungamba wilayani Irumu huko mkoani Ituri. Kisa na mkasa, raia kukatalia mazao ya kakao, mazao ya kilimo. Hata hivyo, raia wenye hasira walichukua maiti na kuzisafirisha hadi Bunia wakitaka wakuu viongozi kuwashika wahusika na kuwafikisha mahakamani kama wanavyojieleza hapa wamoja kati yao.
Hapa tuko Mungamba, manake shida isha tupata hapa juu ya basoda Leopard antuka. Antuka Mungamba tusateseka juu ya basoda Leopard bale antuka tunatafuta batoke hapa kabisa. Na gisi bacha anja hivi haiko hata turu ya kwanja, hata kama binafanyikana hivi leo haiko turu ya kwanja. Huko nenda kuta soda iko nabeba taka kao kukavera, iko abeba tu atakosa haitakuwa hata basengi kilo hivi na iko nayo, unajiuliza kwa kiroho useme basi huyu tena naye hivi anatosha kakao wapi? Maana huko nenda utatua desordre kupie pie ba nyumba ba boutique ba kioske yote biko na beba beba. Ndio le bananja fika sasa kuka ya kukia toa. Bananja toa. Ndio sasa yenye tuko nasema sie kwanja nia yetu Leopard kwanja itoke kwanja mugine ya Mungamba. Itoke kwanja. Apres pale tutaona juu tulikuwa hapa na effacer, tulikuwa naishi na babo bien. Tulikuwa nabo bien kabisa. Mais dès que Leopard inaingia, mouvement inakatala. Mouvement ishakatala kabisa. Njo sasa yetu nia yetu ingine ile maiti kisi inaenda kule ku province. Hatuna siku tutasema tutazika hata miezi 10, hata mwaka mzima muko nayo kule, kama tu haiko tu kusema Leopard itoke.
Na ile mtu mwenye alikufa kule kungambo ya ku Kimbaseke ilikuwa namna gani?
Mtu mwenye alikufa kule kotea Kimbaseke balikuwa bakiana mbili. Ule mwingine mwenye ako na samba ye mwenye gisi balikuwa kushamba. Aseme balingia tu ku kambi yabo, banaingia. Bananja lamusha ule mwenye baliua. Kumulamusha yeye anasikia aseme mulete kakao, kakao iko hapa. Sana sumba kichwa anaona ke ni basoda. Yeye mara moja ana traverse kupita hata vile kumulango ilikuwa nyumba ya Bashi, anapita mara moja kule nyuma ya Bashi. Anakimbia kwenda kwenye alivichama, anasikia tu masasi inalia. Yeye vile analala kule kupori, kukiangalia asubuhi anakia kuta mtu asalala.
Sasa masasi ukialia msantre ya Mungamba ilikuwa kufuatana na nini?
Masasi kukialia msantre ya Mungamba ilikuwa njo bakiana kwenda leta maiti kule kwenye ilikuwa njo baba alikuwa nasema tu habata peleka maiti kunyumba yabo. Baibebe tu ba Leopard baende izika wao benye. Sasa le même bêtise ulia taba négocier tena banaongeza sasa, banaongeza huwa na mwingine na ba blesser. Njo tunakosa kama kweli kweli utengeneo tu njo iko au bien usalama njo iko.
Na sasa sio kwa mwisho, ombi yenu nye population?
Ombi yetu ya mwisho tu ni bale tu kutoka na tunaangalia tena kama tutaishi tena namna gani.
Tunasikia wengine wanasema wanapenda wale walifungiwa waonekane, sijue eske mnaona kama wataonekana namna gani?
Bo bale vile tuko na lazima yabo, me kusema tu gouvernement yetu nayo habana, me normalement bangeonekana, si tunamaliza hata kishirani pale kubale vinaisha tu hivi.
Hapa sie tu, hapa ni kilio Mungamba. Sie ba mama Mungamba tunalia juu ya kusema ke ya makilio yenye tuko na hapa ni juu ya basoda. Sasa tulikuwa hapa na basoda ya nini? Juu Sasa tulikuwa na basoda ya nini FARDC, tulikuwa na ikala bien. Mesa tunajikuta ke nini Leopard inakia mugini, tunakwaza penye se tunateseka mugini juu banalu kule kupori mbali batusumbue na mugini no tunaenda kuta ke ba Leopard banatutia tabani. Njo tunalia juu ya ba gouverneur bote benye biko Bunia batusikilie huruma kwanja juu ya mugini. Tushateseka sana juu ba Leopard. Gouverneur ilifikaka hapa, sie ba mama mugini, administrateur ilifikaka hapa, tunaleta makilio yetu, hatuyapata solution mpaka pale yele leo mpaka tunafika kunivokia kuua batu mumugini.
Administrateur.
Ile ni kilio ya nguvu sana, inaomba batusaidie ku ile kipindi yenye iko pale kunini ya kilio kwanza. Na tena dede tunaenda pita ke kunini nini, inomba tu sie tunaomba ke ya nguvu batutoshe njo Leopard mumugini juu bale njo benye banaleta ile yote.
Na jua nini sasa manyumba watu wanafunga milango?
Tunafunga mlango juu ke na buibi nao inakuwa ya nguvu, biko natembea banabeba mavitu na kubaka watu. Seba mama tunalia sana na mabako inakuwa mugini mingi juu ya ile tu sinifika ya ba Leopard njo benye banachele yote inakuwa mugini.
Bwana sasa bengine watu walikuwa nasema kiba wanapenda maiti itazikiwa mpaka wale basoda wote banje samba. Eske na nyinyi mnajua kabisa?
Na sie tunapenda tu maiti zikwe mpaka basoda banje toka mugini njo tutanini tutajua kisa kufa ile maneno maiti. Hapana kuzika kama basoda bakiangali hapa, hii maiti haitazikiwa.
Sasa mbona sasa pa hakuna morgue, mlifanya namna gani juu ile maiti iweze kuchungiwa?
Njo pale sasa decision itatoka kunini kubale benye banatoka kule yulu, batu ayulu njo banasema ke maiti itoke hapa Mungamba yende Bunia, njo kwenye maiti saenda sasa.
Sawa, merci.
Okay, hapa mie niko mkulima toka Mungamba. Bo mina wasi wakuu viongozi mutusaidie, mutukazanie, kwani tumeteseka siku nyingi siku nyingi. Leo humu tumefiniri tunakuwa mo makaza mor me malalamiko ishakuwa mingi, wakubwa hawapendi kureagiri. Tulileta oni letu kwa mkubwa administrateur, alifika huku tukamwelezea shida zetu. Wakati tumemwelezea shida, akasema ke tusubiri atazitengeneza. Tulimuonesha kwamba depuis arrivée ya aba basoda aba bajene aba ba Leopard na Baindu na Gepard, hali ya hewa inaendelea na kuharibika hapa kwetu Mungamba. Wakati tulimpatia ile shida, akatuambia ataona namna gani atatatua shida. Tuliwaza amesema kweli tutapata usalama, akumbe ilikuwa ni bongo. Inaendelea nani, hali mbovu inaendelea. Wanani wasoda huku wanavunja manyumba par jour, huku wanabomola mabutiki hata tano par jour. Wakulima wananyanyaswa manjia za pori, iko napika masasi juu ya kupora mali ya wakulima. Tunateseka sana hivi. Tulikuwa naomba wakuu viongozi muone mameziri namna gani mnapaswa tusaidia nazo. Mpaka leo tumefikia kiwango ya kuanja kutuua, wanaanja tupika masasi, sie population tu kama tunakufa juu ya nini? Na tunawaomba wakubwa, sie susi yetu mafikiri yetu sisi wanamemba wa Mungamba, si wakulima huko Mungamba, tunapenda mutusaidie au wasoda wenye wiko hapa muwatoshe. Apre kuwatosha, nje tutaendelea na maaktivite zetu. Kama ile haiyakuwa aktivite zetu hazitakuwa kama hatuyapata solution kukila kitu. Ndio ile wameua watu wawili, tumewatuma wiko wameenda kule kumorgue, zile mamaiti ziko ku disponibilité ya batu ya leta. Inomba watu ya leta wajokipe na ile na zile mamaiti na wafanye kila kitu, wajokipe na kilio kila kitu. Après ça il faut relève kwanza ya basoda benye biko huku Mungamba yanje kuwa après relève njo ile maiti itazikiwa. Mais à part cela sino hakuna kitu ya maana yenye inapaswa kutufurahisha ngambo yetu sisi wakaaji wa Mungamba. Na
Sasa kifo cha kwanza kilitokana na nini?
kifo kya kwanza kilitokana na utafiti wa kakao. Wasoda walifika kushamba ya mkulima, wakafika kushamba. Wakati walifika kushamba, wakalomba mkulima lete kakao. Bodeke walikuta kakao haiko, mara mwa wanampika masasi kukichwa, anakufa.
Ni kusema jeshi imeshaingilia kwanza kununua kakao ama inauzisha?
Leo humu tunashangala Ama jeshi walikuja kutuchunga, lakini leo humu wao ndio wamegeuka kuwa wafanyabiashara wa kakao. Wiko na pora kakao ya watu, wanakia kuuzisha yao, hatui kama wiko nauzisha yao wapi. Hivi tunashangala kukosa kama walikia kutuchunga ama walikia kutuua, hivi wapore mali yetu.
Kwa upande wa mashirika yanayotetea haki za binadamu kupitia mratibu wa shirika liitwalo CRDH maeneo hayo, Bwana Christophe Munyenderu, huyu alilaani mauaji hayo akitoa mwito kwa wakuu viongozi wa kiserikali kama vile wale wa kijeshi, haswa waongozi husika, akisema.
Watu wawili waliweza kuuawa na itakuwa kufatana. Kwanza kulikuwa kisa ambacho kiliweza kujitokeza kwa usiku ya siku ya tano kwa mkia siku ya sita, ambapo watu ambao walikuwa wakivalia sare za kijeshi ambao walikuwa wanaoshtakiwa kama ni jeshi ya FARDC, na hapo walifika wakiomba hao wa vijana waweze kuwapatia kakao huko kushamba. Wakati walipokuwa fanya mabishano, ndipo jeshi akaweza kupiga moja marisasi na akaweza kufariki hapo hapo. Wakati vijana walikuwa wakitoka na maiti na mwili ya ndugu yetu huko porini kufika kwenye mji wakisema wanapeleka hiyo mwili kunako kambi ya jeshi, ndipo jeshi walianza kupiga marisasi, na kwa bahati mbaya marisasi iliweza kubania wa raia, na mtaweza kujua kwamba raia mwingine aliweza kupigwa risasi na akenda kufa akiwa ameweza kufika kwenye kituo kia afya, na idadi na kuwa watu mbili ambao wameweza kupoteza maisha na watatu wanakuwa wamejeruhiwa vikali sana, na hapo raia wametomboka na hata wamefunga kazi zote, na wanasema kwamba wanaomba sheria ya Kongo iweze kuwaoneshea ukweli, na hao ambao waliweza kufanya hicho kitendo waweze kukamatwa ili waweze kuwa condamné, waweze kuadhibiwa na kuhukumiwa na sheria. Na hata wameweza kukamata mili za wale ambao wameweza kufariki na kuweza kuzipeleka Bunia. Wanasema kwamba ni sharti government, ni sharti gavana wa jimbo letu la Ituri aweze kukamata a charge, aweze kukamata hiyo kisa kyote, aweze kuangalia mpaka siku hao watu wataweza kukamatwa, na wakati sheria itaweza kuzungumuza, ndipo wao wataweza kuitika na kukubali ya kuweza kuona namna gani wanaweza kuzika hao watu na hata kuweza kufanya kuweza kufungua makazi zao. Na sisi tunaendelea kuomba kwa serikali yetu ya Kongo, zaidi sana kwa mahakama ya kijeshi waweze kuingilia kwa undani ili waweze kutuoneshea wale ambao waliweza kufanya hicho kisa cha kuwaua ndugu zetu na waweze kuhukumiwa kufatana na sheria ya Kongo, kwa sababu jeshi haiwezi kuwa ikipigana ili waweze kujiattaquer contre population yake. Na wale wa jeshi ambao tunasema ni wa militaire contrôlé, ni sharti kabisa sheria ayo mwenyewe iweze ikawafuatilia ili tusiwe tukipoteza hii ambayo tunaita mariage civilo militaire, kwa sababu wakati kunapopatikana wale ambao wanafanya visa kama na hivyo, vinaacha waraia hawaweze kuzungumuza lugha moja pamoja na jeshi letu.
Basi ni kufikia hapo kupitia mwito wake Bwana Christophe Munyenderu, ndiyo sina cha ziada. Hii ni Kuna Nini News, nami ni Mmolelwa Msekejide, ninaye kuomba usibanduke kabla huja subscribe, yaani kujiabone kama wasemavyo Wafaransa, na kushare kwa wengine. Usisahau pia kuacha komenti yako ili kesho tuje na mapya tena, na kuwaga nikisema kwaherini.